Kuna kitu kinaitwa najisi. Natamani atoke leo kila mtu miongoni mwenu hapa anajua najisi ni nini. Bila shaka mnakumbuka kutaharika na najisi ni sharti miongoni mwa masharti ya kuswihi swala. Taharatu anin najasati shartun fi sihhati sala. Ukisali na najisi swala batili. Ukifika hapo Muislamu hujaliona hitajio la kwamba unatakiwa kujua najisi ni nini. Watu wengi wamefahamu kwamba najisi, kwa lugha nzuri ya kuelewana, najisi ni haja kubwa na ndogo. Ndivyo walivyoelewa watu wengi, wameelewa hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almaula almawjud الرب الكريم المقصود الذي من على العباد بالجود قبل الوجود، والصلاة والسلام على خير مولود سيدنا محمد صاحب الكرم والجود، وعلى آله وصحبه ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم يجف فيه العود. Leo muda huu nilitaka kifunguliwe kitabu kinaitwa Riyadhu Salihin, na wasomaji hivi sasa nawaona wameshakifungua, lakini nawaomba wakifunge, wakifunge hivi sasa. Nataka nitaje jambo linalowahusu nyote hapa, na ni kwa dhamira ile ile ya kusaidia. Kuna kitu kinaitwa najisi. Natamani atoke leo kila mtu miongoni mwenu hapa anajua najisi ni nini. Bila shaka mnakumbuka kutaharika na najisi ni sharti miongoni mwa masharti ya kuswihi swala. Taharatu anin najasati shartun fi sihhati sala. Ukisali na najisi swala batili. Ukifika hapo Muislamu hujaliona hitajio la kwamba unatakiwa kujua najisi ni nini. Watu wengi wamefahamu kwamba najisi, kwa lugha nzuri ya kuelewana, najisi ni haja kubwa na ndogo. Ndivyo walivyoelewa watu wengi, wameelewa hivyo. Sawa, tutaungana na wao kwenye kuelewa kwamba najisi ni haja kubwa na ndogo. Sawa. Akibaki hivyo Muislamu, uelewa wake umeishia hapo hapo kwamba najisi ni haja ndogo na kubwa tu, huyu mtu ana tatizo. Tatizo lake litakuwa ni kuharibikiwa na swala zake, kwa sababu najisi ziko nyingi na wala sio na haja ndogo na kubwa peke yake. Niazimeni masikio yenu kwa hisani yenu. Najisi zina vigawanyo vitatu, yani zinagawanyika mafungu tofauti tofauti matatu. La kwanza, fungu la kwanza linagawanyika sehemu mbili. Kuna najasatun hukmiya na najasatun ainiya. Waislamu, kuna kitu kinaitwa najasatun ainiya. Semeni hivyo, najasatun ainiya. Semeni tena. Maana yake nini? Ni najisi inayoonwa na jicho. Jicho lako linaweza kuona hasa likajua hii hapa ni najisi, inaitwa najasatun ainiya.
Kwenye hilo hilo fungu la kwanza, aina ya pili inaitwa najasatun hukmiya. Semeni najasatun hukmiya ni najisi ambayo haionwi na jicho, jicho halijaiona, lakini sheria inahukumu kuwa najisi ipo. Kuna wakati jicho lako halioni kama kuna najisi hapo, lakini kwa mujibu wa sheria najisi ipo. Hilo ni fungu la pili kwenye kigao cha kwanza. Ili tuelewane, tuende na mifano kwenye huo uelewa mlionao. Kuna mtu kajisaidia haja ndogo ardhini, kwenye nguo au kwenye mwili, umepata haja ndogo, sio? Ikiwa kwenye nguo mtu kapata haja ndogo, si ataona ubichi pemeroa? Kwa sababu haja ndogo ni maiu, maiu kizungu anaita liquid, sio? Haja ndogo ni kimiminika ambacho kikimiminikia kwenye nguo, si utapaona pemeroa? Kwa hiyo jicho lako litakuwa limeona hapa kuna mkojo. Hiyo inaitwa najasatun ainia, ni najisi iloonwa na jicho. Tunakwenda pamoja? Najasatun hukmia ni kweli mtu koti lake au kanzu au shati au mpaka mwisho paliingia haja ndogo na haikukoshwa mpaka ikakauka. Ile nguo sasa imekauka. Ikishakauka kanzu yako, ule mkojo, akija mtu ukimwambia nioneshe kwenye hii kanzu mkojo uko wapi, atauona? Je, kule kuwa hauoni ndio najisi imeondoka? Twendeni taratibu. Kanzu ule mkojo umekauka kabisa. Ukimuonesha mtu ile kanzu, kusema kweli hatoona mkojo, maana ushakauka. Kule kukauka ule mkojo, hukumu gani hapa ipo? Ni kwamba najisi imeondoka au bado ipo? Kwa maneno rahisi, unaruhusiwa. Je, unaruhusiwa uswali na kanzu iliyopatwa na mkojo uliokauka? Unaruhusiwa? Swala itaswihi? Kwa kuwa ule mkojo huuoni tena, sheria bado inahukumu kwamba hapa najisi ipo, inaitwa najasatun hukmia. Huu ni mgawanyo wa kwanza. Kuna najisi inaonwa na jicho na kuna najisi ipo lakini jicho haliioni. Mgawanyo wa pili, kuna najisi inaitwa najasatun maafuun anha. Semeni hilo neno, ni refu, ni refu, lakini ndo tujitahidi tu tena, tuendeni tujitahidi tu moja kwa moja. Najasatun maafuun anha. Kwenye mgawanyo wa pili pia kuna mafungu mawili. La kwanza ni najisi hii, najasatun maafuun anha, ni najisi inayosamehewa hata ikikupata kwenye nguo, hata ikiwa mahala unaposwalia huna neno, we swali tu, swala yako imesihi. Kwa nini? Inasamehewa. Sio, mnanielewa? Sio kila najisi inabebwa na kuzingatiwa. Iko najisi nyingine sharia inasema najisi hii imesamehewa, najasatun maafuun anha. Tunakwenda pamoja? Umetoka nyumbani, alhamdulillah, umeshajitoharisha safi, unakuja zako msikitini kuswali. Njiani limepeperuka vumbi, mavumbi barabarani, si mnajua? Hapo lilipopeperuka vumbi, ziko haja za watu, wengine haja ndogo wamejisaidia, wengine haja kubwa. Vumbi la haja za watu limekukumba wewe, unapita, si unapita, sio? Ukipatwa na vumbi hilo, unakuja msikitini, ingia uswali, kwa sababu Umepatwa na najisi inayosamehewa. Hii dini mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, na hakutaka kabisa iwe nzito. Anasema majaala Allahu alaikum fi dini min haraj, Mwenyezi Mungu hajaweka uzito kwenye hii dini, bali kasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, hataki Mungu kwenu uzito. Nyinyi wafuasi wa hii dini, hataki Mungu mpate uzito. Haya, niambie ndugu Muislamu, unaweza kumudu kujikinga na vumbi la barabarani? Yaani ukiamrishwa upite barabarani usipatwe na vumbi, ujilinde, unaweza? La yumkinu lihtirazu bighubari tariq, haiwezekani kujilinda na vumbi la barabarani, na huo utakuwa ni uzito, na dini hii haina uzito. Ukipatwa na vumbi, hilo vumbi kusema kweli njiani mara nyingi, bali mara zote, wala hujui linakotoka, au sio? Ukipita njiani ukapatwa na mavumbi, unajua yalikotoka? Unajua mavumbi yamebeba kitu gani? Unajua kama yamebeba najisi hayo mavumbi, na yamekupata na yamepita kwenye najisi, ujue hiyo ni najasatun maafuun anha, ni najisi inayosamehewa. Mnanielewa ninavyosema? Haya, nakupa mfano mwingine wa najisi inayosamehewa. Kuna kiumbe Mwenyezi Mungu amemuumba na wala huna uwezo wa kumkwepa, mjeuri, kwa sababu huyo kiumbe anatua kwa mtu maskini, kwa tajiri, kwa mfalme, kwa mtumwa, yeye hachagui pa kutua. Anaitwa dhubabu, ismuhu dhubabu, ni nzi. Nzi si mnawajua? Na wasomi wametueleza inna mawdhi'a aljifati huwa almawdhi'u alladhi yajtami'u fihi dhubabu, mahala ulipo mzoga ndipo mahala wanapokusanyika nzi. Kwa lugha rahisi, nzi wanapenda kuishi kwenye uchafu kwa aina zote, ikiwa ni pamoja na vyooni. Ukiona choo chako umekitengeneza mpaka haingii nzi hata mmoja, barakallahu laka wa fi malika, ushabarikiwa. Lakini nzi mahala pake chooni, au sio? Unapotoka kwako unakuja msikitini, umeshaitoharisha, watatua kwenye mwili wako na nguo zako nzi wangapi? Una uwezo wa kujilinda nzi asitue? Niambieni hapa kama kuna komando huyo, yaani yupo komando ambaye nzi hata mmoja anamchunga hawezi kumtua, au sio? We nani? Nzi anatua mpaka kwa rais. Wale mabodigadi wa rais wale hawana ubavu kwa nzi. Nzi atatua, atacheza anavyotaka pale begani kwa mheshimiwa, wala hakuna komando anamweza nzi. Hayawanun khasis, mnyama dhaifu. Nzi ni mdudu dhaifu. La yaishu ghairi mada sab'at ayamin, nzi ukimwona na ukorofi wake wote, maisha yake mwisho siku saba. Siku saba nzi atakufa. Nzi akizaliwa leo, kesho kesho kutwa ni kijana hasa huyo. Nzi wa siku tatu ni kijana, anaweza kupiga na mieleka, ni kijana mkubwa sana, siku tatu. Siku ya nne nzi ni mtu mzima. Siku ya tano nzi ana mvi. Siku ya sita ni kikongwe hicho, ya saba atakufa. Na mahala pa nzi ni kwenye najisi. Hanaambieni nyinyi watu, mkitoka hapa kurudi makwenu, vipi habari yenu? Nzi watatua hawatui kwenye nguo zenu? Watatua, sio? Mnawajua walikotoka? Mnapajua wanatoka kwenye uchafu. Usiseme hujui anakotoka nzi bwana, unamjua hasa kama nzi anatoka wapi? Kwenye uchafu. Na wengine wanatoka vyooni hasa. Wakija nzi wawili, watatu, 100 wakatua kwenye kanzu yako, wametoka chooni, bila ya shaka wamekugusa na najisi hawa nzi, au sio? Basi wakigusa na najisi, hiyo ni najisi inaitwa najasatun maafuun anha, ni najisi imesamehewa. Imesamehewa kwa nini? Limashakati lihtirazi anha, Ni kwa sababu ya uzito wa kujichunga na nzi. Mgawanyo wa pili huo. Mgawanyo wa kwanza umegawanyika sehemu mbili, nimeutaja najasatun ainia wa najasatun hukumia. Huu mgao wa pili kuna najasatun maafuun anha na kuna najasatun ghairu maafuin anha. Kuna najisi haisamehewi. Hiyo ukikupata kwenye nguo marufuku kusali mpaka nguo iwe safi. Ikikupata mwilini marufuku kusali mpaka mwili usafishwe. Ikipita mahali unaposalia haparuhusiwi mpaka pasafishwe. Ni najasatun ghairu maafuwin anha. Sijui inaeleweka? Mgawanyo wa tatu na ndoa mwisho. Mgawanyo wa tatu una sehemu moja, mbili mpaka tatu. Wengine husema una sehemu A, B na C. Namba A ni najisi inaitwa najasatun mukhaffafa. Semeni hilo neno. B, najasatun mutawassita. C, najasatun mughalladha. Naomba mniwie radhi nikisema neno hili. Ni aibu kubwa Muislamu kuwa hajui anayosema. Akiwa hajui hivi ninavyosema, Muislamu ni fedhea. Kwa sababu maana yake nini? Hajui tohara yake. Ukiwa hujui haya maneno umetia aibu. Na kusema kweli sijui aibu nyingine kubwa kuliko Muislamu hajui tohara. Ndio maana nimesema mniwie radhi. Maana yake nasema sasa, kama hujui tohara maana yake hujui ibada. Mgawanyo wa tatu ni huo. Sehemu yake ya kwanza najasatun mukhaffafatun, ni najisi nyepesi. Iko najisi nyepesi. Tizama uzani, tazama wazni. Wazni hapa ni ismul mafuuli. Najasatun mukhaffafatun, hapa kusemwa najasatun mukhaffifatun, ni najasatun mukhaffafa, najisi iliyofanywa kuwa nzito, haikujifanya yenyewe. Najisi haikuamua kwamba mimi kuanzia leo niwe najisi nzito, haikupanga najisi, imepangiwa na sharia. Sharia ndo imepanga najisi hii iwe nzito, na kwa sababu imepangiwa ndo maana wazni umekuja wa ismu mafuuli, imekuwa najasatun mukhaffafa. Mnanielewa? Najasa mukhaffafa maana yake najisi nyepesi, imefanywa najisi hiyo kuwa nyepesi. Nyepesi kwani tunapima wapi sisi kilo? Kilo zipi unatumia kupima? Kwa kilo hizi hii nzito, kwa kilo hizi hii nyepesi, tumepimaje? Halafu kuna najasa mutawasita, yani najisi ya kati na kati. Baada ya ile nyepesi kuna najisi ya kati ya kati na kati, na kisha kuna najasatun mughalladhatun, najisi nzito. Sasa tunasemaje hapa? Kipimo ni nini cha kujua hii nzito, hii ya kati, hii nyepesi? Kipimo chake nini? Lazima Muislamu ajue hivi ninavyosema, lazima, wala sio hiari. Najisi nyepesi ni moja tu hapa duniani, hapa kwenye sharia, najasatun mukhaffafatun ni hii. Waislamu ni ngapi? Ni najisi moja tu, na imekuwa nyepesi kutokana na njia inayotumika kutoharisha. Yaani hiyo najisi nyepesi, njia ya kuitoharisha ndogo, hufanyi kazi kubwa, panatoharika. Sababu ya kuitwa najisi nyepesi ni kwa sababu ya uwepesi wa kuitoharisha, ikaitwa najasa mukhaffafa, na ni moja tu. Najisi gani hiyo? Ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajafika miaka miwili na hajala chochote zaidi ya maziwa ya mama yake. Najasatun mukhaffafa baulu sabii, Kulu mai, semeni na mimi, baulu sabii alladhi lam yablugh haulaini wa lam yat'am ghaira labani min ummihi. Najisi nyepesi ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume. Hicho kitu ukizingatie, mtoto mwenyewe wa kiume. Mtoto wa vipi? Sio mtoto wa kike. Najisi nyepesi ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajafika miaka miwili na hajala chochote dunia hii isipokuwa maziwa ya mama yake. Huyo mkojo wake ni najasatun mukhaffafa, najisi nyepesi. Kwa nini nyepesi? Kwa nini nyepesi? Ni kwa sababu akikojoa mtoto mdogo hapa kwenye meza au kwenye nguo yako, hiyo nguo huendi kufua, hulazimiki ukafue. Utakachofanya ni kunyunyuzia maji. Chukua maji mkononi, fanya hivi. Ukinyunyizia maji pale alipokojoa mtoto, wala ugusi wala usugui, sio, nyunyizia maji tu hivi. Na alhamdulillah, kunyunyizia wote mnajua maana yake, au sio? Tofauti ya kukosha na kunyunyizia maji, si mnaijua? Ukimkuta mtu anafanya kitendo, si utajua kama hapa ananyunyizia maji? Basi ukinyunyizia maji kwenye mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajafika miaka miwili na hajala chochote ila maziwa ya mama yake, hapo mahala pametoharika. Ivae hiyo nguo ukaswali. Na wakati mwingine sasa sisi hawa watoto tumewazaa wenyewe, sio? Mtoto anakuita baba, anakuita babu, anakuita mjomba, au sio? Pengine wewe ni kaka yake, umeshatawadha sasa, umejiandaa ukaswali, amekulilia, umembeba. Ulipombeba kajisaidia hapo tayari, kanzu yako imesharoa. Yule mtoto mtazame tu, awe na sharti tatu. Ya kwanza, awe hajafika miaka hii miwili. Ya pili, awe hajala isipokuwa maziwa ya mama yake. Ya tatu, awe mwanamume huyo mtoto, awe mtoto wa kiume. Yakitimia hayo, chukua maji, tia mkononi, nyunyizia hapa kwenye kanzu, hata bila kupagusa, nyunyizia tu maji. Ukimaliza kunyunyizia maji hapo mahala pametwaharika, ingia ukaswali, nenda zako ukaswali. Sio, mnanielewa hivyo? Wala huendi kutawadha. Tuelewane kidogo. Jana nilisema hapa na leo narudia. Ukitawadha ukapatwa na najisi kwenye nguo, kwenye mwili, na ushatawadha, udhu wako haujavunjika. Udhu hauvunjwi na we kupata najisi. Unachotakiwa ni kuondoa hiyo najisi tu basi, alafu unakwenda kusali. Sijui mnanielewa? Hiyo ni najasatun mukhaffafa. Ya pili, nasema ile ya mwisho, nina maana nasema ya mwisho. Nimesema hii ya kwanza nyepesi, nasema nzito. Najasatun mughalladhatun, najisi nzito. Ni vitu viwili tu. Najisi nzito, ndugu Muislamu, ni mambo mawili. Wakati ambapo nimesema najisi nyepesi ni vitu vingapi? Ya subhanallah, mmeshasahau maskini. Nimesema najisi nyepesi ni vitu vingapi? Rukeni ya katikati, nendeni ya mwisho, ile najisi nzito. Ni mambo haya tu. Najasatul kalbi wal khinziri, ni najisi ya mbwa na nguruwe. Najisi ya mbwa na nguruwe. Ulama wameongeza ibara, wamesema alkalbu wal khinziru wama tawallada minhuma au min ahadihima, ni mbwa na nguruwe au mnyama aliyezaliwa na mmojawapo kati ya mbwa na nguruwe. Yaani mbwa amefanya tendo la ndoa na mbuzi, mbwa na mbuzi wamekutana, akazaliwa mnyama katikati ya mbwa na mbuzi. Huyo mnyama ndiyo tawallada min ahadihima, ndiyo kazaliwa na mmoja kati ya mbwa na nguruwe. Sio, mnanielewa? Na huyo mnyama naye najisi. Umenifahamu? Ikiwa tawallada minhuma, Iwe ni mbwa na nguruwe wamekutana, ndiyo minhuma, minal kalbi wal khinziri, mbwa na nguruwe ukawakuta wameamua kuoana, wakakutana, kisha mbwa na nguruwe hawa walokutana wakazaa mtoto. Huyo mtoto wa mbwa na nguruwe ndo anaitwa tawallada minhuma, ndo kazaliwa kutoka kwa mbwa na nguruwe, sio? Mnanielewa? Na huyo mtoto najisi, tena najasa mughalladha. Au min ahadihima, au kutokana na mmoja wao kati ya mbwa na nguruwe. Ma hayawani tahir, mbwa amekutana na paa au na kondoo, mbwa jike kondoo dume, au kondoo dume mbwa jike, wakakutana wakazaa mtoto huyu kondoo na mbwa, na yule mtoto alozaliwa naye najisi. Sio, mnanielewa hivyo? Mahala penu pazuri pa kuanzia kujua najisi nzito ni kujua ni najisi ya mbwa na nguruwe. Hii ni najisi nzito. Kwa nini nzito? Kwa uzani gani? Kipimo gani? Ni kwa sababu ya aina ya kutoharisha. Najisi ya mbwa haitohariki mpaka upakoshe pale mahara mara saba. Mahala palipopatwa na najisi ya mbwa hapatotoharika ila upakoshe mara saba, na moja ya hizo mara saba utie mchanga, iwe ni josho la kwanza au la mwisho. Na aula fi ghairi al-akhira, josho bora ni lile la karibia na mwisho, yani ukosha mara tano mpaka ikifika ya sita changanya yale maji na mchanga, alafu ndio ukoshe umalizie mara ya saba. Si umeona kazi imekuwa kubwa eh? Kazi ya hapa si ni kubwa? Ndio ikaitwa najasatun mughalladha, ikaambiwa najisi nzito kwa sababu ya shughuli hii ya kusafisha. Sio, mnanielewa? Kadhalika na nguruwe. Na hiyo ni fadhila kubwa, mnatakiwa mshukuru nyinyi watu nyote, semeni alhamdulillah. Zama za nyuma kwa Bani Israil ilikuwa mtu akirambwa na mbwa, sheria yao hapatotoharika ila afanye moja kati ya mawili. Akikuramba mbwa hutotoharika kamwe, ila ufanye mojawapo kati ya mambo mangapi? Mawili. La kwanza, upakate, uchukue kisu hapo mbwa aliporamba, upakate kwa kisu, utupe huko. Ukishajikata hivyo sasa ndio umetoharika. Ingeendelea sharia hiyo, si maana mbwa wengi nawaona mitaani, si mngefanyaje kama sharia hiyo bado ipo? Utohariki mpaka upakate. Jamani, mbwa si amekuramba hapa? Zama hizo za Bani Israila hapa hapa safi, ila uchukue kisu upakate, utoe lote ili basi, ukishatupa huko ndio umetoharika. Au usipakate, uchukue jinga la moto, chukua jinga la moto au kaa la moto, paunguze, paungue kabisa, ndio umetoharika. Zamani huko sisi sharia yetu ilokuja someshwa na mtume wetu Muhammad, hakuna kukata wala kupachoma moto, ni kupakosha mara ngapi? Mara saba, na moja kati ya mara saba uchanganye na mchanga. Kwa sababu ya uzito huo ikaitwa najisi nzito, najasatun mughalladha. Tunakwenda pamoja? Kama tunakwenda pamoja, nikumbusheni mimi, najisi nyepesi ni ngapi? Moja tu, ni mkojo wa mtoto mchanga wa kiume, au sio? Najisi nzito ni mambo mangapi? Ni mbwa na nguruwe. Sasa nataka niingie kwa najisi ya kati na kati, maana ndo nyingi, karibu ndo zote zilizobakia. Lakini kabla sijaingia, kuna maarifa nataka muyapate, nataka mpate maarifa. Mbwa, hadithi iliyokuja, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin ulahunna biturabi. Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, akiramba mbwa akiramba kwenye chombo cha mmoja wenu, Akaramba mbwa kwenye chombo cha mmoja wenu, huyo anatakiwa akikoshe chombo chake mara saba, na moja ya mara saba iwe ni kwa mchanga. Si mmeelewa? Mtume kataja nini? Kuramba, alulugh, alulugh, kuramba. Je, mbwa hajaramba chombo, lakini katia mguu, katia mguu mule kwenye chombo. Mtume kataja nini? Kuramba. Nisikizeni vizuri, labda mtanielewa. Mtume kataja kuramba. Sasa huyu mbwa hajaramba, amefika mule kwenye chombo, kwenye beseni, katia tu mabega mule, kalala, alafu katoka na hajaramba. Vipi hapa tufanyeje? Maana tumeagizwa sisi akiramba tukoshe mara saba. Huyu hapa hajaramba. Na tulipoambiwa na Mtume mbwa akiramba mahala ukoshe mara saba, tumefahamu kwamba najisi ya mbwa ni eneo hili, pua na mdomo wake. Puani kwa sababu kuna kamasi zile, sio? Na mdomoni luabul kalbi, madenda denda yake, majimaji hapa, sio? Eneo hili ni najisi hili. Je, mguu wake? Je, mkia wake? Je, mwili wake? Umekuwaje mkia wake uwe najisi? Kwa kuwa najisi ni mdomo, pua, maeneo haya, na mwili mwingine wa mbwa umenajisikia wapi? Nataka mpate maarifa. Wanyama wana tabia, wanyama wote takriban, na mbwa akiwa mmoja wao, wana tabia wanyama hawa. Mchukue mbwa toka anazaliwa, akizaliwa tu mama yake kumsafisha huyu mbwa ni kumramba. Wanyama wana tabia ya kurambana, hilo si mnalijua? Mbwa akimramba mwanawe, maana yake kashamnajisisha, kama ambavyo akikuramba wewe, au sio? Kashamnajisisha. Na hata akikuwa wale mbwa wana tabia ya kurambana. Kuna wakati hata kama wanahitaji wale mbwa kupata kisomo kidogo, wanataka wasome some kidogo wale mbwa, kwa sababu si hata wewe unasoma soma, au sio? Sasa approaching almulaaba, yani ile kuwasiliana wale mbwa, bwana, sasa hivi ikimiwe swala, wanawasiliana pakimiwe kidogo, au sio? Ni kurambana, kutambulishana wale wanyama kwamba muda umefika, tupange safu kwa ajili ya mkao wa kula, tutizamane. Mazungumzo yao ni kurambana wanyama. Nyinyi wote mnajua wanyama wanarambana, au sio? Sasa kumbe tuna taarifa ya uhakika kwamba hawa mbwa huwa wanarambana, lakini hatuna taarifa kuwa huwa wanaoga. Huwa wanaoga. Taarifa ya kurambana kwao tunayo, au sio? Maana tunaona ni amrun mushahad. Wakisharambana rambana, si wamenajisishana? Na akimramba mwenzie, si anatakiwa akakoge mara saba naye? Taarifa ya kurambana mbwa tunayo, taarifa ya kwamba wameenda kukoga mara saba hatuna. Labda atuambie mmoja akashamkuta mbwa anakoga mara ya kwanza, ya pili, mpaka saba hapa mmoja. Ndio maana imebidi ahukumiwe mbwa wote ni najisi, yeye wote sasa ni najisi. Sijui mnanielewa? Mmefahamu ninavyosema? Haya, najisi nzito ni ya mbwa na nguruwe. Sasa mgawanyo wa najisi ni huo, ni vigao vitatu. Mgao wa kwanza kuna najisi ainia na najisi hukumia. Kuna najisi inaonwa na jicho inaitwa ainia, na kuna najisi haionwi na jicho inaitwa najasa hukumia. Yaani jicho halijaona lakini hukumu ina hukumu kama kuna najisi hapa. Mmefahamu? Mgao wa kwanza huo. Mgao wa pili, kuna najisi inayosamehewa na kuna najisi isiyosamehewa. Mgao wa tatu na wa mwisho, kuna najisi nyepesi, kuna najisi ya kati na kati, na kuna najisi nzito. Nimeeleza najisi nyepesi ni moja tu, nimeeleza najisi nzito ni mambo mawili tu. Sasa najisi ya kati na kati ni ipi?
Ni zote zilizobaki. Ukitoa najisi nyepesi ile ya mtoto mdogo wa kiume, ukatoa na najisi nzito ya mbwa na nguruwe, zilizobaki zote zinaitwa najasatu mutawassita, najisi za kati na kati. Umefika muda wa kutaja majina sasa, najisi moja moja tuitaje. Hilo ni somo la kesho, wallahu a'lam. Tutakutana kesho, taje moja moja sasa. Tumewafikiana? Kama kuna swali liulizwe. Naanza na huyu.
Umeeleza kuhusu najisi ambayo ni mughallab,
Ndio.
sema ni najasa kalbi wal khinzir wama tawallada minhuma au min ahadihima walau maa hayawani tahir.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Sasa kuna wale wenzetu wanaoishi nchi za magharibi, wao sana sana imekuwa ni kawaida kufanya jimai na mbwa.
Ndio. Ndio.
Sasa imetokea wamefanya jimai na mbwa akazaliwa mwanadamu, hukumu yake inakuwaje?
Da. Nimefurahi sana swali hili, lakini nashangaa kidogo. Huyu bwana anauliza, tulipotaja najasatul kalbi wal khinziri, najisi ya mbwa na nguruwe, unasogea mbele kidogo, wa mata walada minhuma, na alozalikana kutoka kwa mbwa na nguruwe, unasogea tena, au min ahadihima, au kutoka kwa mmoja ya mbwa na nguruwe, ma hayawani tahir, au sio? Naye pia ni najisi. Sasa anasema hivi, hao watu wa magharibi wamekuwa na kawaida ya kufanya jimai na mbwa, ingawa magharibi hajawahi kwenda huko. Kwa watu wa magharibi hajaenda huyo hata siku moja, na lazima muulizeni. Ameijua kawaida ya watu wa magharibi. Lakini swali lake ni kwamba, je, mbwa akizaa na mtu, mtu na mbwa wamekutana, jalia hivi, mtu ni mwanamke alafu yule mbwa ni mwanamume, halafu wamekutana, mwanamke akapata mimba ya yule bwana wake, yule mbwa akawa na mimba ya mbwa, kisha akazaliwa mtu sasa, ambaye huyu mtu mama yake mtu, baba yake mbwa. Si mnamuelewa bwana anavyosema bwana huyo? Baba wa huyu mtoto ni mbwa, mama yake ni mtu. Je, huyu mtu, tukirudi hapa kwenye sharia, huyu mtu amezaliwa min ahadil kalbi wal khinziri, na huyu mtu najisi. Majibu ni mawili nayokupa. La kwanza najisi, ndio ilivyosema sheria, au min ahadihima. Sheria tumesoma hapa, au min ahadihima biduni istithna, hapakuwekwa istithnau. Istithnau kizungu ni excluding, sio? Hapakuvuliwa kwamba mbwa akizaa na mnyama tahara amekuwa najisi huyo alozaliwa, ila mwanadamu hapakuvuliwa. Na sisi hatujapewa hiyo kazi ya kuvua, kwa hiyo atakuwa najisi huyo. Hili jawabu la kwanza mwanangu. Jawabu la pili, tutamfanya tahara huyu mtu, itabidi tumwite nani? Tahara. Atakuwa tahara kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kasema, al-insanu la yanjusu hayyan wa mayita, mwanadamu mtu hanajisiki akiwa hai hata akiwa kafa. Mtume kasema hivyo. Kwa nini? Ni ile siku moja Sayyidina Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi amekutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Abi Huraira ana janaba. Abi Huraira akajificha, amejisikia tabu, yani nikutane na Mtume na janaba itakuwaje? Amejificha, ikhtafa, akajificha. Kumbe Mtume alimuona, kujificha hakukumfaa. Baadaye wamekutana, Mtume kamuuliza Abi Huraira, ma faalta ya Aba Huraira, umefanyaje? Akajieleza radhiallahu anhu, akasema kuntu junuban ya Rasulallah fakarihtu an alqaka wa ana junubun, au fakarihtu an ujalisaka wa ana fi tilka alhala, Amejieleza, mimi bwana Mtume nilikuwa na janaba pale tulipokuwa tunakutana pale na janaba, nikahisi udhia, nikaona tabu kukutana na wewe wakati mimi nina janaba, nikaona shida kukaa na wewe nina janaba. Mtume kamwambiaje? Subhanallah, innal insana la yanjusu hayyan wa mayitan, binadamu hanajisiki akawa najisi akiwa hai au akifa. Sasa huyu mtoto huyu ambaye baba yake ni mbwa halafu mama yake ni mtu, huyu mtoto katoka sasa, katoka na sura gani? Ya mtu au ya mbwa? Akishakuwa mtu anaitwa insanu. Mtu huitwa nani? Insanu. Na Mtume kasema insanu la yanjusu hayyan au maita, anajisiki, au sio? Naogopa huyu mtu kumwita binadamu, naogopa kumwita binadamu huyu ambaye baba yake ni mbwa, naogopa kumwita binadamu. Huyu ni ibn al-kalbi, huyu ni bini mbwa. Mahma kana al-amru, kwa lugha ya fikhi ni najisi, ni najisi kwa sababu wama tawallada min ahadihima au minhuma, kwa lugha hiyo ni najisi. Kwa lugha ya adilla, akishakuwa ni mtu shaklia, ukikutana naye huyu ni mtu huyu, kwa mujibu wa hadithi humwiti najisi, kwa kuwa Mtume kasema hanajisiki mtu akifa na akiwa hai. Mnifahamu? Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Swala jingine, naam baba,
Mimi nina maswali mawili kama muda upo utanijibu. La kwanza, kuna hapa kwenye sufuria yetu kwanza, ndio nimembeba yule mtoto akanikojolea, mtoto ambaye ndio yule
aliyetajwa
aliyetaka, lakini si nguo tu, imekwenda mpaka mwilini huku amesikia, maana mkojo ni kidogo.
ndio
Sasa amenyunyizia hapa maji haya kufika huko, mkojo hukumu yake.
nianze kujibu hilo baba, nianzie hapo. Bwana mkubwa anauliza, tumeeleza kwamba huyu mtoto mdogo wa kiume ambaye hajafika miaka miwili na hajala chochote zaidi ya maziwa ya mamake, akikukojolea. Sasa nimebidi nitumie lugha hiyo kwa sasa hivi, mtazame leo tu, kesho sirudii. Kesho sirudii, leo tu basi. Amekukojolea mtoto mdogo huyo, lakini sasa alipokukojolea ule mkojo haukuishia tu kwenye nguo, umefika mpaka kwenye mwili, kwa sababu nimeusikia. Baba anasema nimeusikia hasa mpaka kwenye mwili. Mzee wangu nisamehe kidogo, kuna lugha tu hapa, iko lugha. Mkojo huwa hausikiwi kwa sababu hauna sauti. Kinachosikiwa lazima kiwe na sauti. Kama sasa hivi huko nje watu wote wananisikia, au sio? Wanasikia sauti. Pana kile lugha tu baba, swali lako naliwacha lugha tu. Ni kuna mtu anasema hivi Kiswahili, naona njaa. Huyo ana macho sana, yani kaiona mpaka njaa. Mwambie nioneshe na mimi. Mwenzangu umeiona njaa na mimi nioneshe. Anasema nasikia joto. Hamwasikii watu wanasema hivyo? Na wengine si ndio nyie? Nasikia joto. Muulize lina sauti gani joto? Mwenzangu una masikio mpaka joto unasikia. Baba ni lugha tu, lakini swali lako sasa. Anasema mkojo kwenye nguo na umefika mwilini na ameusikia. Ameusikia huku mwilini mkojo. Na mimi nakwenda kama hivyo baba alivyosema, kausikia mkojo. Sasa je, nimenyunyizia maji kwenye hii nguo na huko ndani hayajafika hayo maji kwa sababu sijayasikia. Mkojo aliusikia umefika, lakini maji aliponyunyizia hajayasikia yale maji kufika. Maana yake nini? Maana yake mzee huyu bado anatuhumu kwamba maji yameishia tu kwenye nguo, wakati mkojo umeingia ndani. Sasa hukumu gani hapa? Au sio baba? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema daa ma yuribuka ila ma la yurib, wacha ulilo na wasiwasi nalo ushike ambalo huna wasiwasi nalo. Ukinyunyizia hapa kwenye nguo ukasikia kama ulivyosikia kwamba ndani haujafika maji, Itoe ile kanzu unyunyizie na mwilini, na huko mwilini unataka unyunyizie hivyo hivyo. Na hiyo nguo yako baba itakuwa inakaribia kufanana na turubai, ni kama turubai, maana sasa maji hayafiki, lakini kwa kanzu tu za vitambaa kama hii uliovaa, mpaka imeyazuia maji yasifike, maana na ule mkojo nao ni maji. Ule mkojo ulioingia kwenye nguo mpaka ukausikia ndani, nayo ni maji kama haya maji. Lakini maji mawili haya, kuna moja yamepenya, mengine yamekataa. Hamna neno, wache yakatae. Madhali bado yapo, nyunyiza hapa, kisha fungua na huku ndani pia nyunyiza, maana haya pili yamekataa haya. Umenielewa baba? Kote utanyunyiza. Haya, la pili
Ili Mwenyezi Mungu katuumbia vitu viwili. Haraka haraka niseme hapa kuna pepo, kuna moto.
ndio.
Mungu atukinge na moto, atuingize peponi kwa fadhila zake.
Ya Rab, amin. Ya Allah, amin. Tunaombewa dua Mungu atutie peponi inshallah. Amin.
Sasa sisi ndio wanadamu wenyewe na majini ndio tumepewa kazi hiyo ya kuitafuta pepo, ama tukikosea twende motoni.
Ndio.
Je, kuna ujazo sawa sawa kati ya huku na huku au kuna tofauti?
Unamaanisha ujazo sawa kati ya moto na pepo? Sawa. Sawa. Mzee wetu anauliza, anasema Mwenyezi Mungu ameweka pepo na moto viwili viwili, kuna pepo na moto. Na hapo akaomba dua mzee, akasema Mungu asitutie motoni ila atuingize peponi. Semeni amin. Na waliopangiwa kwenda kukirimiwa peponi au kuadhibiwa motoni ni watu na majini, ni watu na majini. Ni Qur'ani sura ya 7. Mola anasema walakad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins, tumeuachia moto wa jahannam kwenda ingia watu na majini wengi sana. Swali lake mzee wetu la msingi, je, ujazo utakuwa sawa? Yaani idadi ya watakaoingia peponi italingana kuwa sawa na idadi ya watakaoingia motoni? Ndio swali lako baba. Maskini mzee wetu anataka idadi, anataka kujua idadi, na idadi hiyo ni ipi kubwa. Anataka baba kujua. Kabla ya kumjibu ni kutoa ushauri wa kwamba idadi ile ikipishana, ikiwa sawa, ikikosana, sisi tupambaneni kumuomba Mungu atutie peponi. Tushike sana hilo. Sasa nakwenda zangu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema tahajatil jannatu wan naru faqalatil janna mali la yadkhuluni illa dhu'afa'u nnasi wa qalat an-naru ana yadkhuluni aljababiratu wal aghniya. Wamepambana hoja, moto na pepo vilizungumza hayo maneno. Moto ukajitapa, mimi ndio mkubwa, kwa sababu huku kwangu hawatoingia watu dhaifu, kwangu huku watajaa matajiri wengi na wale majitu majabari wale makorofi, unasikia, wenye maguvu ndo watakaokuja huku. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittala'tu ala nari faraaitu akthara ahliha an-nisaa wal aghniya, nilichungulia motoni mimi kwenye kadhia ya Isra na Miraji, sio? Nimezama motoni nikaona watu wengi mno wa motoni ni matajiri na wanawake. Matajiri na wanawake ndio idadi kubwa ya watu wa motoni. Sasa moto umejitapa, mimi wataingia kwangu matajiri kama hivyo, ausikia watawala, mimi ni mkubwa. Maskini pepo ikalalamika, mali na nini mimi?
Mimi nitapata nini sasa? La yadkhuluni illa dhuafau nnasi, mimi kwangu wanaingia wale watu dhaifu dhaifu, maskini, wanyonge nyonge, kama si hapa ndani hapa ana jambo, sisi yote hapa sijui labda Mtanzania kuna tajiri hapa, nyie mloka hapa, tajiri yupo ambaye ana pesa za maamuzi? Yaani hapa tulipokaa kuna tajiri mwenye pesa za maamuzi? Si mnajua kuna pesa za maamuzi? Kuna hela za kununua dagaa mchele na kutafuta uduvi na samaki wa kukaanga, hizo zipo. Na kuna pesa za maamuzi ambazo zina nguvu ya kuamua, na utasikiliza. Zitakuamulia pesa, zikwambia sikiliza, kuanzia sasa hivi ulivyo, marufuku kukaa Buguruni. Zikiamua hivyo utahama Buguruni pesa au huhami? Zitakuchagulia kwa kukaa. Sikiliza bwana, unatakiwa ukakae Masaki kwa wenzako, unatakiwa ukakae kule Mbezi Beach. Sasa hivi ni kwenda Mikocheni, au sio? Pesa za maamuzi. Pesa zitakuchagulia aina gani ya gari uwe nayo. Zitakwambia sikiza, kupanda daladala marufuku kuanzia leo. Mlishamkuta mtu tajiri hasa kwenye daladala ameshikatazwa na pesa zake, zimeamua usipande daladala na hapandi. Pesa zitakuchagulia mpaka majirani. Sikiliza, wewe hufai kukaa jirani na hawa. Hama hawa, hawa sio watu wazuri hawa. Watakupiga uchawi mmoja tu wakimbie, hama hapa. Zitakuamulia. Sasa matajiri wengi wenye pesa za maamuzi, usalama kule akhera ni kwa huruma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawake, huo mzozo umefanywa baba, kati ya moto wenyewe na pepo yenyewe wamezozana. Mola akasema likulli minkuma mil'uha anti aljanna rahmati arhamu biki man asha'u min ibadi wa yannaru anti adhabi uadhibu biki man asha'u min ibadi. Sikiliza wewe pepo, wewe pepo ni huruma yangu, nimekutayarisha, ni huruma yangu, nitamhurumia kwa kuingia hapo kwako ninayemtaka katika viumbe wangu. Wewe ni huruma yangu, na wewe moto ni adhabu yangu, nitamuadhibu kwako ninayemtaka katika waja wangu. Walikulli minkuma mil'uha, na kila mmoja kati yenu ana ujazo wake. Mungu asema kila mmoja ana ujazo wake. Kuna ujazo wa wanaoingia peponi na kuna ujazo wa wale wanaoingia motoni. Sisi Mungu asutie kule motoni. Sasa huo ujazo ni wa kiasi gani? Imefika idadi sasa, au sio? Ni ujazo wa kiasi gani? Jawabu, wallahu a'lam. Namba hasa ya watu na majini, namba ya watakaoingia motoni haijui yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hatujaambiwa na Mungu wala mtume, bwana kule peponi watu milioni 8 alafu motoni watu milioni 20. Namba hatujapewa. Kasema tu walikulli minkuma mil'uha, kila kitu kitapata ujazo wake. Na kuna hadithi inasema, imetiwatiwa makucha, kwamba moto utaulizwa na Mwenyezi Mungu, someni Qur'ani nyi watu, yauma naqulu lijahannama halintalaati watakulu hal min mazid. Watatiwa watu na majini motoni, kisha Mungu aulize moto, moto vipi, umejaa? Imetosha? Moto waambia Mungu kuna nyongeza, lete, nafasi bado ipo. Kila watu wakiingizwa moto utasema bado nafasi, Mungu lete, nafasi haijajaa. Kwa hadithi ya Sahihu al-Bukhari, mwisho Mungu atatia nyayo lake mule kwenye moto, atatia Mungu nyayo lake. Sasa na kuomba uwe nazo akili, usianze kupiga picha hilo nyayo la Mungu likoje, nyayo hilo liko vipi? Na kwa sababu bwana huyo analo nyayo na nyayo linakaa mguuni, ina maana ana mguu na hilo guu lake likoje, utaumia tu. Wacha uwe nazo akili, usiulize hayo. Fayadau Allahu qadamahu, Mungu atatia nyayo lake mule motoni. Fatakulu naru qattu qattu qattu, nyayo la Mungu akishalitia sasa moto utasema basi basi basi, tena huku kumejaa basi. Ndo maana yake nini?
Moto utajazwa na nyayo la Mungu. Kila ukitiwa watu hawajai mpaka nyayo lipelekwe la Mungu. Idadi haipo, haikutajwa kwa namba, watu 10, watu 20, watu 100. Hilo jawabu lake wallahu a'lam, Mungu ndo anajua. Sawa baba, umenifahamu? Aya, asante. Naam.
Shekhe, tumesoma najisi, lakini kana kwamba nilivyofahamu mimi, kama tumesoma aina za najisi, mtu akikuuliza najisi ni nini, najisi ni nini? Yaani kila tuliposoma najisi hapa tumeambiwa labda aina za najisi, ile najisi yenyewe yani ni kitu gani?
Ananiuliza huyu bwana, najisi ni kitu gani? Man najasa? Annajasatu huwa kullu mustakdharu tuafiha tabi'u salima. Najisi ni kila kitu ambacho ni uchafu na tabia njema ya kibinadamu inaepukana na hicho kitu. Najisi kwa tabia ya maumbile ya wanadamu safi huwa kazi yao ni kukimbia najisi, au sio? Mmemkuta mtu ambaye rafiki yake ni najisi, yaani akienda kaa chooni anaburudika? Mmemuona mtu huyo? Mmemkuta mtu ambaye pahala kuna najisi anasogea na chipsi anakula? Mmemkuta mtu huyo? Ndio najisi. Kullu mustakdharin tuafihi tabi'u salim, kila kitu kichafu ambacho tabia njema inakikimbia, hiyo ndo najisi. Umenifahamu Shekhe? Karibu, karibu,
Mimi nauliza hivi katika ile kwamba ile swali la mkojo umeingia ndani ya nguo halafu ndani ya mwili.
karibu. Sawa
Je, ile ile mkojo kwa mtu kwamba mtoto kambeba mtoto wakati pana chakula kautia mpaka kwenye umeingia ndani ya chakula, ule mkojo itakuwaje? Swali la kwanza.
sawa, tuanze na hilo baba, tuanze na hilo. Bwana mkubwa anauliza swali, ule mkojo tuliouzungumza hapa wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajafika miaka 2 na hajala kitu ila maziwa ya mama, amekojoa kwenye nguo, lakini mkojo ule haukuishia kwenye nguo, umekwenda zake mpaka kwenye mwili. Kwa bahati haukuishia mwilini, umeendelea tu. Hapo karibu walipobebana mtu na huyu mtoto, kipo chakula. Sasa ule mkojo umekwenda mpaka kwenye chakula. Ina maana ule mkojo umeshafika kwenye vitu vingapi? Vitatu: kwenye nguo, kwenye mwili na kwenye chakula. Sasa itakuwaje? Si ndio swali lako baba? Sawa. Kwenye nguo tutanyunyiza maji kama aslafna anifa, tutamwagia maji kwenye nguo, tutanyunyiza hivi, na yale maji kama yatapenetrate, yatashrink, kama yataingia mpaka kwenye mwili, hapo tulomwagia kwenye nguo, kafa, imetosha. Ikiwa hujayasikia kama vile mzee hajayasikia yalivyoingia kwenye kanzu hakuyasikia, aendelee na kwenye mwili anyunyize, ili kufanya kitu kinaitwa ihtiyatwa. Semeni ihtiyatwa, kujitoa mashakani, kujitoa mashakani. Kwa hiyo nguo inyunyiziwe na mwili unyunyiziwe. Sasa kwenye chakula vipi? Tutakitazama hicho chakula. Chakula kuna aina mbili, kuna maiu na jamidu. Vyakula ni aina ngapi? Kwa mujibu wa tunachosema hapa, vyakula ni aina mbili. Kwa mujibu wa chakula kwa ujumla dunia nzima hii, kuna vyakula aina tatu tu. Vyakula duniani ni aina hizi tu. Aina ya kwanza nafaka, inaitwa hububu, alhububu. Vyakula aina ya kwanza duniani ni nafaka. Mnanifahamu nyi watu? Aina ya pili ni nyama. Nyama kwa aina zake zote, ziwe nyama zile za nchi kavu, ziwe za baharini, ni nyama, ziwe za angani, ni nyama. Mnanielewa? Wale nyama za baharini tunaita samaki sisi. Mwenyezi Mungu ameita samaki nyama. Unanielewa? Tastakhriju minhu hilyatan wa lahman tariya, imesema Qur'an, lahman tariya, nyama kutoka baharini.
Kwa aina ya pili ya chakula ni nyama, ni wanyama. Aina ya tatu ya vyakula duniani ni matunda, alfawaki. Anayekula hapa duniani hapa atakula ima nafaka au wanyama au matunda. Sasa mnisaidie nyinyi kama mnajua kingine. Ukitoa nafaka, ukitoa wanyama, ukatoa na matunda, kama kuna la nne mtanisaidia. Maana mmoja ananiambia shekhe, je na mboga mboga, mchicha je? Nikamwambia ingiza kwenye nafaka huko, ingiza kwenye nafaka huko, au sio? Huo ndo mgawanyo wa vyakula duniani. Tajiri anakula hivyo, maskini anakula hivyo hivyo, ndo vyakula vyetu duniani hapa. Vyakula hivi tunavyokula, kuna maiu na kuna jamidu, au sio? Kuna chakula kinatengenezwa kikawa majimaji, liquid. Kwa mfano, sisi mwezi wa Ramadhani mnajua tunapenda sana kunywa nini wakati wa jioni? Uji ni chakula na chimbuko lake ni nafaka, au sio? Uji ni chakula, lakini chakula kile ni maiu, ni kimiminika. Ni chakula lakini ni kimiminika. Hata mchele, kuna wakati upikwa mchele ukawa kama uji, sio? Lakini ni mchele ule, ni mai. Aina ya pili ni jamidu, ni vyakula ambavyo sio kimiminika. Mkate umepikwa ugali, au sio? Si kimiminika, kimekuwa kitu solid, kitu kigumu. Ikiwa baba huo mkojo umeingia kwenye chakula ambacho ni kimiminika, hicho kitamwagwa hapo, hakuna namna ya kukitoharisha. Mkojo ukiingia kwenye chupa ya chai, ukiingia mkojo kwenye chupa ya uji au glasi ya maziwa, huna namna ya kuutwaharisha ila kuumwaga, lazima umwage. Mnanifahamu? Hii ni kwa aina zote za najisi, iwe mukhaffafa, iwe mughalladha, iwe mutawassita, madama imeingia kwenye kitu maiu, kimiminika, lazima umwage. Ikiwa itaingia kwenye chakula jamidi kama mkate kwa mfano, sio? Mkojo wa mtoto umekuja kwenye nguo, umekuja mwilini, ukaangukia kwenye mkate, sawa? Ikiwa ule mkate mkojo umeingia kwenye robo ya mkate au nusu ya mkate, patakatwa kwa kisu hapo ambapo mkojo umeingia. Wala huambiwi uchukue maji unyunyizie mkate. Maji hutonyunyizia mkate, mkate ukate utupe. Kipande kitakachobaki baba, tafuta chai halafu uendelee. Tafuta chai tu, kipande kilichobaki utaendelea. Mkojo ule umeingia kwenye ugali, au sio? Umepikwa ugali pale, mkojo umeingia. Wewe tizama tu mkojo huu umefika wapi. Ukiwa umefika hapa juu pote umeenea hapa, hebu chukua kisu, kata huku juu, ili pande lililopata mkojo ili likate, watupie hayawani pale, mbwa, paka, usiache kuatilia na mchuzi, lakini na miba ya samaki. Ule ugali uliobaki chini, baba yangu, kula. Na hilo ndo jibu la swali lako la kwanza.
Nyingine hii tohara, wakati naswali mara nyingi hizi nguo zinakuja mpaka hivi mfano hizi nguo za vijana zinabana mpaka huku, na mara nyingi wakati wa kuisaidia, wakati hapa na watu, wakati nakwenda chooni nasimama nakupiga kwenye kiambaza, nikishakupiga kwenye kiambaza najisafisha. Baada ya kusafisha ile hii nguo yangu naipita mpaka hapa, maana hii nguo huko haifiki, inabana hapa, inabana.
Ndio.
Sasa je, vipi hii tohara mimi nitaipata?
Hayo unayoniuliza mzee wangu ni matatizo hayo, matatizo makubwa. La kwanza, matatizo ya kwanza ni kule kuvaa nguo ya kubana. Hafai mtu kuvaa kiguo mpaka kikambana, kwa sababu kitamzuia baadhi ya mambo muhimu. Halafu tatizo la pili ni huyo alokojoa kama ulivyoeleza wima, akafanya chui. Hayo pia matatizo.
Tumeshaeleza Uislamu unataka ajisaidie mtu kwa kukaa, kwa kuchutama, na pengine huyu hawezi kwa sababu ya hicho kiguo kilipombana, au sio? Ehe. Halafu nimesikia tatizo jingine hapa, amekwenda kwenye ukuta huyo mtu, baada ya ile kazi ya kufanya chui, amekwenda ukutani. Kenda fanyaje ukutani?
Kana kujisaidia
Kajisaidia ukutani.
ndani ya choo, lakini kwa sababu haonekani, inabidi kupiga kwenye ukuta. Kwenye ukuta kwa sababu haujaniingia sawa, na vile haujaniingia mimi. Sasa nataka sehemu ya kusafisha. Wakati wa kusafisha inabidi nisimame, wakati nasimama inabidi nikunje nguo yangu, lakini nguo haifiki, pengine nafika mpaka hapa, naona inanibana sana mimi. Je, hii tohara mimi nitaipata wakati najisaidia hapa? Nasafisha chwa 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 chwa, naona pengine nguo naikunja hivi, naona hii inakunjika. Sasa wakati haikunjiki, je, nitafanya vipi mimi?
Ndiyo.
Nitapata tohara?
Alhamdulillah. Mzee wangu, maneno yako mazuri tu, lakini kuna kitu hapa niuze. Kwani hii suruali hasa waikunja kwa nini?
Suruali sababu ya kuikunja ili ya kwamba isiingie hii cheche za mikojo.
Ehe, waikunjia nini? Zisiingie kwenye suruali, lakini ziingie kwenye mguu.
Moja mwisisingie, lakini suruali inabana, haifiki huku juu. Kama mfano siwezi pengine kuinama kutokana na hali zangu za si naona.
Ndiyo.
Je,
Mimi nakuelewa sana, nataka na hawa wakuelewe ili tuelewane sote. Suruali imebana sana mguuni na unachokifanya ni haja ndogo, au sio? Haja ndogo kwa kujisaidia kistaarabu Kiislamu haina mahusiano na miguu. Ikitokea mtu kajisaidia kwenye kiambaza, kwenye ukuta, sio? Anayejisaidia ukutani huyo ana hatari ya moja kwa moja ya mkojo kumrudia, kwa sababu anakidhi haja mahala pagumu, au sio? Na kwa kuwa ni mahala pagumu, haja ndogo itamrudia, atapata kitu kinaitwa rashashul bauli, cheche za mkojo, rashashul bauli. Sasa amejitahidi kuinua suruali, ikiwa nimekuelewa, ili zile cheche za mkojo zisimpate kwenye nguo, au sivyo? Imemshinda ile nguo kwa sababu ya uembamba wa ile nguo, imeshinda kusogea juu. Kilichobaki huku ni mwili wake. Sasa nguo imesogea kidogo, pamebaki pahali wazi padogo tu, sio? Na zile cheche za mkojo zimempata huyu mtu, kadiri ya nilivyokuelewa. Tahara yake huyu mtu vipi? Ndio unavyoniuliza, sahihi eh? Sawa jamani, mmesikia swali la mzee wetu, kauliza swali zuri kabisa. Kusema kweli, iwe tunajitahidi sana kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwenye hadithi yake sallallahu alayhi wasallam, istabri'u min rashashi albauli, wa fi riwaya istanzihu min albauli fa inna ammata adhabi alqabri minhu, jitahidini kujikinga na cheche za mkojo. Mtume anasema hivyo, ajichunge mtu kwenye kujisaidia, cheche za mkojo zisimfike. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa ya adhabu ya kaburini itatokana na kitendo cha kuachia cheche za mkojo kukupata. Adhabu kubwa ya kaburini sababu yake ni hiyo. Ukiona unajisaidia haja ndogo, na sasa kumbe kuna nafasi ya haja ndogo ile kukurudia rudia cheche zake, unaandaa mpango wa adhabu ya kubwa siku kaburini baada ya kuzikwa. Nasoma hadithi nyingine inasema, marra an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam bikabraini faqala innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin amma alwahid au amma ahaduhuma kana yamshi baina an-nasi bin-namima wal akharu kana la yastatiru min al-bauli. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Saidna Uthmani anatuambia Mtume alipita kwenye makaburi mawili. Amepita Mtume makaburi mawili, wamezikwa watu. Utaona ajabu sana, utashangaa sana. Akasema Mtume, hawa walozikwa watu wawili kwenye makaburi wanaadhibiwa. Innahuma la yu'adhabani, walozikwa kwenye kaburi hizi mbili wanaadhibiwa.
Umeona kazi hiyo? Sisi tunapita makaburini kila siku, unakijua nini kinaendelea mule ndani? Unaona chochote? Mtume Muhammad akipita anajua humu ndani huyu anaadhibiwa, huyu anakirimiwa, anajua yeye. Akasema wanaadhibiwa hawa walozikwa hapa. Mmoja wao anateswa hapa kaburini kwa sababu alikuwa mbea, yamshi baina nasi bin namima, alikuwa mfitinishaji, anachukua maneno huku anapeleka huku ili watu wagombane, ndio maana hapa anaadhibiwa. Na mtu wa pili alikuwa hajichungi na mkojo. Mmegunuona namna ambavyo mkojo ni hatari utakavyokutesa baada ya kufa. Sasa jibu la swali la mzee, najua huko aliko ananisikia, akihisi kwamba kwenye hiyo shughuli ya kujisaidia kuna vicheche vya mkojo vimempata, iwe kwenye nguo au kwenye mwili, analo jukumu la kujitoharisha. Baada ya kustanji, yapatikane maji, asafishe miguu akiona miguu ilipata mkojo, au asafishe nguo ikiwa alijua nguo imeingia nini mkojo. Usalama wake umekaa kwenye kusafisha tu, hakuna usalama mwingine ila kufanyaje? Ndo jibu la swali lake mzee wangu huyo. Naam.
Naam, asante sana. Mimi na maswali mawili. Maswali mawili hayo, swali la kwanza siko mbali na hapo hapo kuhusiana na swala. Sema kwamba mtoto wa kiume wala miezi chini ya miaka 2 kwamba kukojoa mkojo wake kwa kweli unakuwa sio najisi, labda unakuongezea maji akaendelea kupata maji. Sasa kwa maisha sasa hivi watoto wetu wengi sana kwa chini ya miaka 2, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kwa chakula.
Mkojo wake ni najisi nyepesi, najasatun mukhaffafa, ni nyepesi. Kwa ukitoka hapa toka na uelewa huo, mkojo kwa vyovyote vile najisi. Ila huyu mtoto mdogo wa kiume hajala kitu ila maziwa, hajafika miaka 2, mkojo wake ni najisi nyepesi. Umenifahamu? Sasa unaniuliza, mtoto huyu ana miezi 8, ana miezi 9, lakini anakunywa uji. Watoto siku hizi wanapewa uji, wanapewa vyakula vingine, akasagiwa sagiwa, akalishwa. Huyo sasa mkojo wake ni najasa tu mutawasita, imehama najisi yake kutoka kwenye najisi mukhaffafa imehamia kwenye najasa mutawasita, lazima ukoshwe. Madhali kuna vitu kala kinyume na maziwa ya mama, hadithi ya kunyunyiza maji imekwisha, anyunyiziwi tena maji, anatakiwa mkojo wake ukoshwe kama wa mtu mzima. Hapo umenielewa? Nenda swali la pili.
Swali la pili, mlikuwa mkuu hapa umesema kwamba kuna najisi iliyokuwa nzito, ambayo kuna mbwa na nguruwe.
Ndio
Sasa labda mimi binafsi mfano labda kama mzazi wangu mwenyewe, baba yangu, mtu yoyote, baba yangu, mama yangu anaishi na vile vitu labda mbwa au nguruwe, kwenye miguu yake itakuwa imekaaje? Kwamba mimi naswali nafanya ibada kwa kwamba
ananiuliza huyu bwana, mtu mwema huyu, anasema yeye kashajua, kwa mfano kashajua alhamdulillah kwamba najisi nzito ni najisi ya mbwa na nguruwe, kafahamu hivyo, lakini kuna tatizo. Yeye anaishi nyumbani kwa babake au babu yake, wazee wake, na wanafuga hayo mambo. Hapo anapoishi panafugwa mbwa kwa mfano. Sasa swala zake yeye, maana anaswali, swala zake itakuwaje? Na swala zake kwa maana ya tohara yake, au sio? Ehe, anakuwaje tohara aswali? Bwana, si ndio unavyoniuliza hivi? Tohara yako utaipata kwa kutawadha na kuoga kama wanavyopata wengine. Ukifika muda wa kuswali, ingia bafuni katawadhe, au nje kuna bomba katawadhe, kisha tafuta mahala uswali. Hapo mahala utakaposwali uwe huoni najisi yoyote. Ukiona hapana najisi yoyote, swali. Ukiona najisi ipo, pasafishe, halafu swali. Ukiona haiwezekani kusafisha, hama, tafuta mahala pengine pasafi uswali. Kitakachokusafisha ni maji.
Utatawadha au utakoga na utakuwa safi, utaswali. Usijisumbue kusema hapa pengine mbwa akakojoa, ndio unataka usumbuke hivyo. Hapa sipanapofuga mbwa hapa, asiyekuwa mbwa alikojoa hapa, itakuwa unajisumbua. Kwa sababu nitakuuliza mimi, wewe unajua kama baadhi ya wakati sisi huwa tunaswali swala zaidi na nyingine viwanjani, au hamjui hivyo? Haya, umu viwanjani umu wanamocheza cheza mpira vijana nini, ni njia baadhi wanapita watu, sio? Na moja yanayofanyika ni kukojoa kojoa ovyo, watu wanakojoa viwanjani, au sio? Haya, ukisha swali ile siku mnaswali, mnajua hapa kuna watu walikojoa kojoa, mnajua pia alikuja mtu kusafisha, mna taarifa ya kusafishwa? Mbona mnaswali? Hafai mtu kujitisha hivyo. Pengine kuna najisi hapa, pengine itakuwaje? Dini yetu haina huo mpango. Najisi uione hii hapa, halafu uisafishe, uiondoe, halafu uswali. Unanielewa? Waislamu hatuko hivyo. Ngoja nikupe mfano, nikufurahishe kidogo. Wewe ukimkuta mtu anaswali humu, hujaswali swala, hujaswali ya magharibi, ya dhuhuri, umekuja mtu anaswali humu, si unaruhusiwa kumfuata awe imamu au huruhusiwi? Huyu unayemfuata huyu, unajuaje kama anajua kuswali? Wacha kuswali, unajuaje kama anajua kutawadha? Unajua hicho kitu hujui? Sema sijui. Wewe mfuate na swala yako imeswihi, wala huambiwi baada muulize baada, bwana nimekufuata kusali, unajua? Atakutia vibao tu, kazama hizi atakupiga bure. Unanielewa? Wewe mchukulie kama madhali kaswali huyu, basi swala yangu sawa. Mfano mwingine nataka nikuue na dini hii haina mambo hayo. Nyote hapa mlipo mmewahi kula hotelini, au sio? Hamjawahi kula mahotelini? Unafika hotelini au kwa mama ntilie, mama niletee wali na nyama hapa, au sio? Bwana, huwa unakula kwa mama ntilie siku moja moja? Umewahi kula ugali au wali na nyama kwa mama ntilie? Sawa. Hiyo nyama ulokula kwa mama ntilie unamjua alochinja? Aliyechinja unamjua? Si unajua kama pana watu duniani wakichinja si haturuhusiwi kula? Dunia hii pana watu wakichinja wao si hatuli. Si unajua hivyo? Ulipokwenda kwa mama ntilie kula wali na nyama, ulijua hiyo nyama unokula hapo, tena unaambia mama niongeze na mchuzi. Unamjua alochinja? Unaruhusiwa kuuliza, mama, hebu njoo bwana, huu ni wali na nyama, nisaidie bwana, nataka, lakini hii nyama akachinja nani? Si atakufukuza tu. Mahala ukijiridhisha hapa najisi ipo, usiswali ila umepasafisha. Ikiwa haiwezekani kupasafisha, hama. Mola anasema ya ibadi inna ardhi wasi'a wa iyaya fa'budun, enyi waja wangu, ardhi yangu ni pana hii, tafuteni mahala mniabudu. Umenielewa? Bila samani bwana, unajazia nyama eh? Anajazia nyama kwenye swali, hayajaza nyama, lakini tafadhali usitie mifupa, jaza nyama.
Swali langu nataka kujua kwamba mfano mzazi wako mwenyewe alokuzaa, sio mzazi wako aliyekuzaa, naam, yeye ndo anaishi kwenye eneo hili, labda analisha, labda anachunga mbwa, anachunga nguruwe, mzazi wako, sio?
Mzazi umemzaa alokuzaa eh?
Na wewe ndio bibi wako ambaye yeye ni mzazi wako. Yaani utakuwa na mazingira gani ya kuona kwamba kila ukitaka kumsihi bwana, bibi achana nayo na nini, yaani mtakaa kinamna gani kwamba ili kuweza kuachana na bibi mkusaidie?
Sasa tumeelewana na huyu bwana. Sasa hivi tumeshaelewana, tumeshamaliza kuzungumza habari ya kutoharika na nini, tohara tumemaliza, tumehamia, ndo nyama imeongezwa hii, ameongeza nyama sasa hivi. Tumehamia kwenye namna gani tutanasihiana na huyu mzazi wangu ili hivi vitu viondoke, au sio? Qala Allahu ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsanu. Waite watu kwenye haki, waite watu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia hekima, busara na maneno mazuri. Ikiwa kuna mjadala utatokea, jadiliana nao kwa mjadala mzuri.
Nakumbuka Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun, aliwatuma waende kwa Firauni. Waende kwa Firauni, sio? Aliwaambia vipi? Idhhaba ila firauna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. We Musa na Harun, na kutumeni nendeni kwa Firauni. Mkifika kwa Firauni msimtukane, msimkejeli, msimbeze, msigombane. Fakula lahu qawlan layyina, zungumzeni na Firauni maneno laini. Maneno gani? Laini. Anaweza akakumbuka na akaogopa. Ikiwa Firauni Mungu anataka aambiwe maneno laini, baba yako mwambieje? Kuna kafiri duniani kuliko Firauni? Imamul kufri fil alam, ndo kafiri mkuu ni Firauni. Mungu anataka huyo aambiwe maneno laini. Je, baba alokuzaa anaifuga mbwa na nguruwe, useme naye maneno ya vipi? Alianul kalam, yawe laini zaidi, au sio? Maneno laini zaidi. Na ukiwa huna akili ukajifanya jabari, wewe baba sikiliza bwana, hawa mbwa anajisi unatujazia humu ndani bwana, kitakacho kukuta sikisemi hapo. Utatiwa mikwaju mpaka utaadhini kabla ya muda wa swala haujaingia. Uwe nazo busara za kufikisha Uislamu kwa watu. Busara inahitajika. Umpe mtu. Mtume Muhammad ametutajia vitu vinne sisi ndio kibali chetu cha kuingia peponi. Ukifanya hayo manne, kuingia peponi sio mpaka uingizwe, nenda kaingie mwenyewe. Yaani kuna watu siku ya kiyama hawasubiri kuingizwa peponi, wameachiwa wakaingie wenyewe basi. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, atibil kalam, atibil kalam, wafshi salam, wasilil arham, wasalli bil laili wan nasu niyam, thumma dukhulil jannata bisalam. Unaona mambo sasa. Anasema Mtume, atibil kalam, maneno yako yafanye yawe mazuri. Unapoongea na watu, ongea nao maneno gani? Mazuri. Wafshi salam, uwe na tabia ya kusalimia watu, sio kupita watu kama miti, watu wasalimie. Wasilil arham, uwe nayo tabia ya kuunganisha undugu. Undugu ukiwa na tatizo, ufanye mipango ndugu washikane, waungane. La nne, wasalli billaili wannasu niyam, pendelea kusali usiku sana wakati watu wengine wamelala. Ukifanya haya manne inakuwaje? Thumma dukhulil jannata bisalam, kisha ingia peponi kwa amani. Ingia mwenyewe. Hasemi kisha atakutia peponi, anasema thumma dukhul. Manne yametimia, ingia mwenyewe peponi. Jamaa, si tunataka pepo sisi, sio? Au kuna mtu anataka moto hapo? Sisi tukifa tunataka nini? Pepo, moto? Fanyeni manne. Msifungue mdomo ila mseme maneno mazuri. Atibil kalam. La pili, wafshi salam, kuwa na tabia ya kusalimia watu. Usisalimie unaowajua tu, maadamu ni binadamu mwenzako msalimie. Wafshi salam. La tatu, wasilil arham, usikubali undugu uvunjike. Usikubali undugu uvunjike, iwe ni undugu wenu kwenye familia au undugu mwingine, unganisha undugu, wapatane watu. La nne, salli billaili wannasu niyam, watu wakishalala usiku wanakoroma, wewe uwe wima unasali na unaongea na Mwenyezi Mungu Subhana. Yakitimia haya manne, thumma dukhulil jannata bisalam, mlango ushafunguka, ingia peponi kwa amani. Sasa wale wazee wenye kufuga mbwa ni wazee wako, ongea nao maneno mazuri, na madhali ndiyo sera kaiweka Mwenyezi Mungu, kuna siku utafaulu. Ukijitia jeuri, we mjuaji, Muislamu safi sana, umewapita wao, utajuta kwanza kwa mikwaju na utajuta motoni kwa moto siku ya Kiyama. Umenifahamu? Muda wa sala umefika, tunataka tusali. Inshallah tukutane kesho kwa darsa baada ya alasiri. Mwenyezi Mungu atupe elimu sote hapa, Mungu atupe maarifa, Atuwezeshe kumtumikia namna anavyoridhika. Mwenyezi Mungu ape elimu na watoto wetu wawe Waislamu wazuri kwa namna Mungu anaoridhika. Mwenyezi Mungu atufanye kuwa wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad, atengeneze Uislamu wetu, atustiri aibu zetu. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atengeneze na afya zetu, abariki kazi za mikono yetu, atie Mwenyezi Mungu na amani kwenye nyumba zetu, atutilie amani kati yetu na familia zetu. Mwenyezi Mungu amuondoe shetani kwenye nyoyo zetu na ndani ya nyumba zetu. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.